الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. نشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Amma ba'd. Ima baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la kwanza nahusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia nahusieni nanyi ndugu zangu Waislamu usia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa maana fupi tunahusiana kutekeleza maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunahusiana kuacha yake makatazo ambayo Allah alotukataza, ili tuweze kufaulu ndani ya maisha haya ya dunia na kesho akhera insha Allahu Ta'ala. Ima katika maudhui ya hutuba muda mfupi sana, nikumbushe nafsi yangu na niwakumbushe nanyi ndugu zangu Waislamu nafsi zenu kwenye maudhui ya mada ambayo tuizungumzie, subira na umuhimu wa kusubiri. Subira, tukisema subira maana yake kusubiri mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotushushia sisi viumbe wake bila ya kukasirika na bila ya kuingia, yani kuingia katika nafsi yako wewe, unatakiwa usikasirike wala kisiingie chochote katika nafsi yako juu ya mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotushushia. Kwa hiyo kusubiri ni swala ambalo la muhimu sana, kwa sababu mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaahidi lazima sie kama viumbe wake atatujaribu. Kwenye subira, walimu wa kusubiri, walimu ambao wanatufundisha subira ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kusubiri sie kama viumbe binadamu tunatakiwa tusubiri, na kigezo au ambao tunawaiga katika subira ni mitume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona ajabu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala la kusubiri anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake, Mungu Subhanahu akimpenda mja wake katika viumbe binadamu, baada ya kusha kumpenda ibtala, Mungu huwa anampa mitihani huyo aliyempenda. Katika kanuni ya maisha ya kidunia, wewe na mimi tunavyoishi, si rahisi yule ambaye unampenda ukampelekea jambo ambalo litakuwa linamuumiza na kumsononesha katika nafsi yake. Lakini katika kaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatufundisha Mungu akimpenda mja wake, yule ambaye kampenda Allah, basi ndio ebtala, anamshushia mitihani, anampelekea mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaposhushiwa mtihani na Allah, tofauti na dhana ya kidunia, watu wengi ambao hawafahamu dini, mtu akishushiwa mitihani wanahisi ana mikosi, ana mibalaa, sijui akaombewe dua huyu kwa sababu inaonekana mambo mbona yanamzonga. Lakini Mtume anasema ibtala, Allah akimpenda Wake huwa anampelekea mitihani ya aina mbalimbali, na ushahidi uko wapi? Hakuna viumbe ambao wamejaribiwa katika binadamu kama manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi, isome Qur'an utaona ushahidi. Kianza kwa baba wa imani Nabii Ibrahim, kajaribiwa, alipewa mtihani mpaka jaribio linaonyesha waliomkamata katika washirikina washafaulu kwamba Nabii Ibrahim yuko ndani ya miliki ya makafiri washirikina, washamtia mikamba, wamemfunga vizuri, moto washauandaa na kuukoka unawaka vizuri barabara, tayari kwenye maandalizi wamtupie katika moto, na wanaona washafaulu. Imani ya Nabii Ibrahim alayhi salam anaelekea kwa Allah kwamba hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ndiyo kumtosheleza. Anatupiwa kwenye moto, Allah anaingilia kati, anasema kulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, tukasema ewe moto kuwa baridi, lakini baridi yenye salama juu ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo aya hii iko ndani ya Suratul Anbiya. Nabii Ibrahimu alitupwa kwenye moto na washirikina, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndani ya moto ule, ijapo Nabii Ibrahimu aliingizwa katika moto, hakuungua na cheche hata moja. Katika mambo ya ajabu aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Ibrahim, alionekana Nabii Ibrahim kwenye andaki la moto, yuko chini, amekaa kwenye kiti na kuna meza na chakula, anakula kwenye moto na hakuungua. Na haya mambo ukienda katika tafsiri ya Qur'ani, kwenye hadithi utayakuta. Baba yake ambaye alikuwa mshirikina alimuona kwa macho yake mwanaye akiwa amekaa amestarehe. Lakini tunachoangalia ni kitendo cha kujaribiwa Mtume Ibrahim, kajaribiwa. Na hilo ni moja tu, sio mengi katika yale ambayo tutayasema. Huyu Mtume Ibrahim. Nenda kwa Nabii Isa alayhi salam, kajaribiwa pia. Na mpaka leo Nabii Isa alayhi salam kaacha utata duniani, kwamba wako watu wanasema tu walimsulubu, wengine wanasema walimuua, aliuliwa akafufuka, lakini Qur'ani inaonyesha haikuwa hivyo. Wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua kwa yakini wala hawakumsulubu Nabii Isa alayhi salam, walakin shubbiha lahu, walifananishiwa mtu mwingine badala yake. Nabii Isa yuko mbinguni, alikuja malaika Jibril akambeba Mtume Isa alayhi salam, anampeleka mbinguni, akaokolewa na mtihani wa kusulubiwa, na akasulubiwa mwingine asiyekuwa Nabii Isa alayhi salam. Mpaka kwenye baadhi za aya Mungu anasema wama qataluhu yaqina, hawakumuua kiukweli. Kwa Nabii Isa alijaribiwa. Mpaka leo watu wasioelewa dini ya Kiislamu, baadhi yao wanaingia kwenye utata, wanajua alisulubiwa, alikufa, akafufuka, lakini Qur'ani inaonyesha Nabii Isa alayhi salam hakuguswa kwa lolote lile baya, bali alibadilishiwa mtu mwingine ambaye katika watu waliokwenda mbele kwa ajili ya kumkamata Nabii Isa alayhi salam. Ushahidi ni Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwa Mtume Yusuf, alijaribiwa. Yusuf alayhi salam alipimwa tena na ndugu zake, waqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, muweni Yusuf. Wanaambiana ndugu, kaka, baba mmoja mama tofauti, wanaambizana uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Nini amekosa Yusuf? Kosa lake anapendwa na baba yetu kuliko sisi, basi ndio kosa. Kwa maazimio kwa ndugu zake wakawa wanataka wamuue Yusuf, mwingine akasema la, asiuliwe Yusuf, wa alquhu fi ghayabati aljub, atupwe kisimani, kisima kirefu. Waliona asiuliwe, lakini atupwe kisimani. Lakini wallahi laula Allah asingeingilia, kutupwa kisimani pia ilikuwa ni mauaji, kwa sababu anakula nini Yusuf peke yake na kutoka hawezi. Na kweli alitupa kisimani, lakini miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja kumnusuru Nabii Yusuf, Akatolewa kisimani. Baada ya kutolewa akauzwa Mtume Yusuf, ananadiwa. Kienda Oropea pale kuna watu wananadi nguo, si ndio? 500, 1000, 2000, nani mtu ananyosha 2500, 3000, 10,000, unarushiwa nguo. Yusuf alayhi salam wa asarruhu bidaa, katolewa kisimani. Watu wale ambao waliomtoa kisimani walimfanya kama ni bidhaa, wakawa na mnadi na wakamuuza. Na wallahi ni kweli, ni mitihani. Lakini mwisho yote alisubiri. Baada ya kusubiri, anakuja kuibuka ni waziri kwa mfano. Ukwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye naye anatufundisha, kajaribiwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi habibi Rahman, kipenzi wa Allah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapimwa, kajaribiwa, katiwa msukosuko ya aina mbalimbali. Ushahidi Suratu Falaq, Suratu Nas, nenda kaangalie katika tafsiri ya Qur'an asbabu nuzuri ya kushuka hizi sura mbili ambazo moja ina aya 5, moja 6, jumla yake aya 11. Nini kilitokea? Alipigwa sihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ushirikina na ukafanya kazi kiasi ambacho wanaona mtume muda wote anakata roho, lakini kwa sura hizi Mungu akamjalia ushirikina ukafeli, akawa mzima wa afya. Na si tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi yuko Taif, maeneo ya Taif, amekimbilia huko, kakimbia sehemu anakoishi, ngoja niende maeneo ya Taif, labda kutakuwa na afueni huko huko. Akapata misukosuko. Wazee wa mji wanaopinga Uislamu wakawampelekea vijana wa kihuni, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe mpaka viatu vinaroa damu, anaroa damu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja malaika wa Allah, yuko malaika mmoja anajieleza, Mtume, unataka niwafanye nini hawa? Mimi niko tayari, Allah amenipa uwezo, naweza nikainua hata mlima nikawafunika wote wakapotea. Lakini wallahi, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwenye subira. Aliomba dua, aliwaambia kwanza usiwafanye wote wasiadhibiwe, kisha anainua mikono anasema, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mungu nakuomba wasamehe watu wangu ambao kwamba wamenifanyia kitendo cha kunipiga mie, fa innahum la ya'lamun, hawaelewi hawa waja wako ya Rabb, wasamehe. Wewe na mimi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kumwombea dua mtu aliyokufanyia ubaya, si ndio? Wewe na mimi sengine unaweza kuhisi kwamba unafuata taratibu na sunna za Mtume, lakini wallahi mtu anaibiwa kanda mbili, anaibiwa yebo che dua kali, ya Rabbi vunja miguu, ya Rabbi mjalia, akifika bongo na bodaboda. We nani mpaka una yebo yebo ya shilingi 2500 unamwombea dua mtu mbaya kweli? Pasua kichwa chake ya Rabbi kwa yebo hicho kichwa, unajua thamani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, kafanyiwa mtihani, kapigwa, anasubiri na anaulizwa, je, tuwafanye nini? Bado anainua mikono kuwaombea dua watu waliomfanyia mabaya. Tuko hivyo Waislamu, subira, tunatakiwa tusubiri sana, tuna subira kwa sababu ahadi ya Allah lazima atatupima. Nimeanza kwenye hotuba yetu kusoma Surat Asr, Surat Asr wal Asr. Mungu anaapa zama za wakati wal asr, innal insana lafi khusr, kisha akasema wanadamu wote wako katika hasara wote, kisha akawatoa illa, isipokuwa illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda yaliyokuwa mazuri, watawasau bil haqi, na wakahusiana kutenda haki, watawasau bisabri, na kisha wakahusiana kusubiri. Hawa ndio ambao watakuwa hawana hasara. Ukiona watu wanahusiana juu ya mambo ya haki, ukiona watu wanahusiana juu ya kusubiri, basi elewa wako ndani ya mambo ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Tunazungumziana kusubiri. Wallahi, katika mada au katika maudhui ambayo tunatakiwa tuifuatilie sana katika maisha yetu ya subira, kwa sababu subira iko ndani ya maisha yetu.
Na kila mmoja katika sisi atapimwa na Allah vile Mungu anavyopenda kumpima. Yaani mtihani wangu sio wako na mtihani wako si wangu. Kila mmoja atapimwa vile Allah anataka kumpima. Allah ameahidi katika Qur'an, wala nabluwannakum, wala nabluwannakum. Tena wanachuoni wanasema wao ambao imeanza hapa na lamu ni wao alqasam, wala nabluwannakum. Mungu anapia, wallahi anajiapia yeye, la nabluwannakum, tutawajaribuni, tutawapimeni, tutawapeni mitihani. Allah anajiapia kutuapia sisi, anajiapia yeye kwamba ndawapeni mitihani. Tena bishaiin min alkhawfi, kwa kitu kidogo miongoni mwa hofu. Mtu anakuwa na hofu, wasiwasi. Waljua, na kwa njaa ndawapimeni. Njaa maana yake mazao yanapungua, pesa ya kununulia huna. Wanaqsi min alamwali, na kupungukiwa kwa mali. Biashara ile ile ulikuwa tajiri, biashara ile ile unafilisika. Wal anfus, na kwa kufiwa na ndugu, watoto, jamaa, mke, majirani. Wathamarat, na kwa matunda. Lakini wabashiri sabirin, ishara njema wapi wenye kusubiri, ambao wakisubiri wanasubiri nini? Wakipewa mitihani wanarejea kwa Allah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Allah tutarejea. Jamani, hapa tunapozungumza mitihani, musiba, musiba sio kufiwa tu. Mtu akisema jamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Wanairinga na Tanzania kwa ujumla, karibia Afrika Mashariki, ukiingia msikitini ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ili kalima ukisema mtu anajua hapa taarifa ya mtu kafa nani, lakini kumbe sio lazima afe mtu. Ni kweli ni sahihi kwamba mtu akifa unasema inna lillahi, lakini musiba wanachuoni na tafsiri ni jambo lolote lile ambalo linampata mwanadamu na kisha jambo lile alilompata akawa halipendi, huyo ni msiba. Yaani wewe unamaanisha ukiibiwa ni msiba, umedondosha simu yako ya gharama chini ikapasuka ni msiba. Ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun uko sawa. Mtu amefanya jambo lake halienda sawa sawa, akisema hivyo wala si tatizo. Lakini nani anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Saa ya matatizo, saa ya kupimwa, nani wanasema? Yaani mtu anaweza kuibiwa pesa, anajisachi mfukoni, baada ya kujua kwamba nimeibiwa, sengine 500,000, milioni, hela nyingi, pale ndiyo anapimwa sasa. Je, utasema nini? Ima afaulu au afeli. Ushahidi, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita makabrini. Bahati nzuri watu wa Doni, kama mnaenda mjini, lazima mnapita maeneo ambayo ya ibra na mazingatio, makabrini, maeneo ya tadhkira, ukumbusho. Mnaona kaburi upande wa Kristo, kaburi za Waislamu. Watu wanaoishi Doni lazima kila siku unaona, kama uko kwenye bajaji au unatembea kwa mguu. Mawaidha, ufikirie kwamba ni mawaidha. Kwa nini? Iko siku wewe mie tutalala maeneo yale au sehemu zinginezo. Badilisha tabia, mche Allah, kuwa na hofu ya kumwogopa Allah na kisha kuwa kwenye kusubiri juu ya mitihani unaoshushiwa na Allah. Amepita maeneo ya kabrini Mtume akamuona mama mmoja. Huyu mama kwenye riwaya inasemekana za hadithi alifiwa na mtoto wake. Baada ya kufiwa na mtoto wake, basi ashazikwa mtoto, akaona itoshi, kenda kabrini, anaomboleza, analia kama aridhiki vile na matokeo yaliyotokea, anaomboleza. Kuomboleza ni mfano, mtu anaweza akasema hivi kwamba ya Rabbi, mimi amekufa baba yangu, ya Rabbi, au mwanangu alikuwa ananisaidia, ndaishije? Nani wa kunisaidia? Umemchukua huyu na mengineyo. Sasa alikuwa anaomboleza yule mama maneno ambayo si mazuri katika dini. Mtume akamsikiliza, akamwambia mama, subiri, isbiri, kuwa na subira mama. Yule mama amefiwa, yuko kabrini, hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya alimwambia maneno machafu sana yule mama, kumrudishia Mtume, ilaika anni fa innaka lan tusib, Musibati, niondokelee mbali. Subhanallah ya Rabb, hebu nitokee huko, hebu nenda zako, niondokelee, wewe hujafiwa, niache mimi na msiba wangu. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha pia kusubiri. Aliondoka wala kubishana nao. Ingekuwa wewe ndio mtume vipi hapo, au ndio kiongozi hapo, unaambiwa ungeanza kutoa taarifu, ataarifu ni unanijua mimi nani, si ndio? Lakini mtume ameambiwa ilaika anni, niondokelee mbali, hujafiwa wewe, niache na msiba wangu. Kalianzisha kaondoka, hakubishana naye, kimya. Mtume wa daki. Bahati nzuri wakati mtume anatupiwa maneno ambayo si mazuri na yule mama, wako maswahaba walikuwa wanapita barabarani, wakamwona mtume ameondoka, kapotelea njia, wamesimama wakamvamia yule mama. We mama, unamjua yule uliomjibu ovyo ni nani? Akasema simfahamu. Kwambie innahu rasulullah, mtume wa Allah ndio umemjibu yale maneno. Yule mama akaanza kujutia, nafanyeje? Katoka pale pale kabrini, karudi nyumbani, anajutia, nimemzungumzia maneno mabaya mtume, nafanyaje? Katafuta mpaka nyumba anapokaa, kafika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba msamaha, anamwambia la taarifka ya Rasulullah, nilikuwa sikujui, nisamehe. Mtume baada ya kumwambia nimekusamehe, mtume anamrudisha kwenye somo alomfundisha kabrini, anamwambia subira inda sadamatil ula, malipo na daraja ya mtu kulipwa ni saa ile tukio la mwanzo inapotokea tukio pale mtihani mwanzo pale, umetokea tukio pale, unasema nini? Unaelekea wapi? Unatamka nini pale mwanzoni? Yaani maana yake kwamba umejisearch wewe una hela nyingi, ukahakikisha kwamba hapa naona inaonekana nimeibiwa. Sasa unasema nini? Wallahi ukikimbilia ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, afu ndio yakaja mengineyo, umesha tayari unalipwa wewe. Lakini wewe na mimi tuko hivyo, mtu akijisearch mse aya, yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun za Waislamu leo juu ya matukio na matatizo lazima aanze kulaumu, aya mama yangu, anamtaja mama baba, ndio baadaye ndio akiambiwa wanarejea kwa Allah, basi inna lillahi, lakini yamepita mengine, wallahi ushapewa. Kwa hiyo Islam, Allah ameahidi lazima atatujaribu, lazima atatupima. Sasa tumuombe tu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mitihani anayotupa yeye mwenyewe, Allah atupe uwezo wa kusubiri. Kwa haya, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathira kama amara, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado nahusia nafsi yangu juu ya umuhimu wa kusubiri kwenye mitihani ambayo Mungu anatushushia, na pia kuwahusieni pia nanyi mnaonisikiliza. Kama nilivyosema awali, ndugu zangu Waislamu, kusubiri, kila mmoja anatakiwa asubiri, na kila mmoja katika sisi anapimwa kuletewa mitihani na Mungu vile Mungu anavyotaka. Allah anajisifia yeye ni faalu lima yurid, anafanya anavyotaka. Wako watu wanapewa mitihani mizito, anasomesha mtoto wake la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, chuo mwaka wa pili wa tatu kamaliza. Siku mtoto anaenda kuchukua shahada, anarudi nyumbani na cheti, njiani ndio inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kapata ajali kafa. Mzazi anasema nini? Anachukuliwa mwanaye kipindi ambacho baba alikuwa anaishi. Sasa ndio wakati mwanangu aweza kuwa akapata ajira akaanza kunilea mimi baba yake, au sisi wazazi wake atatulea, lakini kumbe ndiyo safari ya kuingia kabrini. Wazazi wanasemaje?
Kuna anayekumbuka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mungu, kwake yeye Allah tutarudi. Na wallahi Muislamu au hata ambaye si Muislamu, kama unanisikiliza kwenye kusubiri, yuko nabii mmoja akiitwa Ayub. Ayub alayhi salatu wassalam. Ayub, Nabii Ayub, Mtume Ayubu. Bahati nzuri katika dini yetu ya Kiislamu katajwa Ayubu, na kwenye vitabu vingine pia ametajwa jina hili la Ayub. Ayub pia ni mtume ambaye ukitaja jina lake ni darasa tosha la kusubiri. Nabii Ayub alayhi salam. Tena ukisema Ayub alayhi salam, watu wengi wanajua alikuwa anaumwa, lakini si kuumwa tu. Wallahi Nabii Ayub anatufundisha darasa kubwa sana la subira, kwa sababu jamani, ukiambiwa Nabii Ayubu sio aliumwa tu. Nabii Ayubu alikuwa na mitihani ya aina tatu. Moja, alikuwa ni tajiri mkubwa sana Nabii Ayubu, tajiri mkubwa mno, na akawa na suna moja nzuri sana. Suna gani? Alikuwa Nabii Ayubu wakati ni tajiri, akawa anapika vyakula vingi kwenye mji wake. Baada ya kupika vyakula vingi, anaofanya kazi watumishi, na kisha ananadi mwenye kunadi, nani mwenye shida ya chakula, nani mpita njia, nani mgeni, nani katika majirani ambaye anahitajia, basi anakaribishwa kwa Mtume Ayubu akale chakula. Watu wakawa wanakwenda makundi kwa makundi kula chakula kwa Mtume Ayubu alayhi salam. Majirani, wapita njia, wageni wanakula chakula, ikiwa chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Ndio sunna ya Nabii Ayubu alayhi salam ilikuwa ni hiyo. Hakuna habari ya kuulizana makadi tena. Kwenye hili hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, ya ayuha nas afshu salam, enyi watu toleaneni salamu. Tabia ya kutoleana salamu, toleaneni assalamu alaykum wa rahmatullah. Mkikutana mitaani, afshu salam, toleaneni salamu. Yengine Mtume akasema wa at'imu ta'ama, mlishane vyakula, lishaneni vyakula. Akazungumza na la mwisho ambalo si katika mada yetu. Kulishana vyakula ilikuwa ni tabia ya Mtume Ayub, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia ya Nabii Ibrahim, na manabii wengi walikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo Mtume Ayubu alikuwa anapika vyakula vingi wakati wa utajiri wake, kiasi ambacho watu wanakula hawaulizi kadi. Hii tabia ya kuja mijikadi unamweka bouncer mlangoni kwenye harusi yako, we nani kakualika? Wallahi si katika tabia za dini yoyote ile, sio mafundisho. Umepika chakula kisha unaweka watu walinzi mlangoni, tena wanyonge ambao wana shida na hicho chakula ndio wamekaa nje, hawajala sengine toka jana asubuhi, wenye uwezo wao wamepaki mijigari ndio wanaingia kwa ajili ya kula. Matokeo yake wanashikashika, wanaacha vinaenda kumwaga. Wakaribishe watu wenye shida ya kweli. Mtume Ayubu ndio alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo Nabii Ayubu mitihani ilikuwa ya aina tatu. Moja, alikuwa ni tajiri mkubwa, Allah akachukua utajiri wote akawa maskini wa kutupa, hata mlo mmoja haumiliki. Moja. Mbili, alikuwa na watoto 14, riwaya za hadithi zinazungumza. Tena hao 14 walikuwa nusu wanawake nusu wanaume, wakafa watoto wote. Tatu, Mtume Ayubu ikaja balaa kubwa sana kwake yeye, akapewa mtihani wa maradhi miaka 18, kalala kitandani, kalala chini. Kipindi hicho vitanda hamna vya teknolojia ya vitanda kama vya kisasa. Nabii Ayub yuko kwenye tandiko amelala. Na ukiambiwa Nabii Ayub alayhi salam ameugulia, kaumwa miaka 18 ndani ya kalala kwenye tandiko, bado anamtaja Allah, bado uwezo wa Nabii Ayubu kumiliki mlo mmoja, wallahi alikuwa hawezi. Katika riwaya za hadithi zinazungumza mlo mmoja. Mke wake Bi Rahma, Mungu amrehemu mama huyu, yeye ndiyo ambaye alikuwa sasa amekuwa mbadala, anatoka kwa ajili ya kutafuta riziki. Anatafuta riziki kivipi? Kwa njia ya kazi za mikono, kufua, kusuka watu, anapata chochote ndio anaenda kula na Mtume Ayubu.
Na anaondoka kipindi hicho Nabii Ayubu alayhi salam amelala, uwezo wa kupiga hatua hana. Wallahi nakwambia, mama yule anapotaka kuondoka anamwaga mume wake, hasemi kwa sababu anaumwa, sasa ngoja niondoke. Alikuwa anamwaga mume wake, na akichelewa kurudi, leo mbona umechelewa? Na yule mama wala hafoki, mimi natoka kuhangaikia wewe, kisha unaniambia, unaanza kuniuliza maswali. Alikuwa na nidhamu, mumewe anaumwa. Na wallahi kwa Mtume Ayubu ni kipindi kigumu sana kwa wanandoa kusubiriana. Wanandoa wengi tunaferi na wanaferi saa ya matatizo. Kuna watu wanaume wanaferi kwa wake zao saa ya matatizo, au wanawake wanaferi kwa waume zao saa ya matatizo. Nini inakuwa? Anaumwa mwanamume, baada ya kuumwa akihisi maradhi haya si ya kupona, mwanamke anamwambia mume wake kabisa, faragha akashampikia, mume wangu unaniona mimi unaona bado mimi muhitaji. Sasa maradhi yako unayoona hivi unaweza usipone, naomba unipe talaka nikaolewe sehemu nyingine. Ni maneno mabaya mno. Haya, mwingine ni mwanamume, mkewe ndiyo anaumwa, maradhi si ya kupona. Wanaume anamwambia mkewe, mke wangu naona maradhi haya sijui kama utapona, mimi muhitaji, naomba nipe idhini niongeze mke mwingine. Wallahi pia ni maneno machafu na ni mabaya. Tena mwanaume huyu akitoka kwa wanaume wenzake anajitangazia huko, mimi bwana ilikuwa ni sio, alipokuwa anaumwa mke wangu ndio nikaongeza na mathna, lakini sababu ni mke wangu alipokuwa anaumwa. Wallahi ni maneno machafu sana. Unamtesa mwenzio. Wanandoa hawasubiriani leo kwenye matatizo tafurani. Tuachane, tuachane. Mtume Ayubu anasubiri juu ya maradhi na mke wake ndiyo amekuwa anatafuta riziki. Nabii Ayubu anaumwa miaka 18 kalala. Inatokea siku anamwambia Nabii Ayubu, anaambiwa na mke wake, ya Ayubu, ala tad'u Allah an yashfiaka, ewe Ayubu, huwezi kumwomba Mungu akuponeshe? Muombe Mungu akuponeshe. Nabii Ayubu alimuuliza swali mke wake, ya zaujati, kam sanat madhatu ana sahihu jism, unaniambia nimuombe Mungu aniponeshe, miaka mingapi mimi nilikuwa mzima wa afya? Yule mama akasema 70 ama, miaka 70 nilikuwa mzima, niko safi. Akamuuliza kam sanat madhatu ana marid, miaka mingapi imepita mimi naumwa? Akasema 18 ama, miaka 18 unaumwa. Akamwambia hivi, asahi min Allah an as'alahu shifaa kabla an yamurra alayya 70 aman wa ana maridu kama marra alayya 70 aman wa ana sahihul jism. Naona haya kumwomba Mungu aniponeshe kabla haijafikia miaka 70 ya kuumwa, kama ilivyopita miaka 70 ya kuwa mimi mzima wa afya. Miaka 18 tu unaniambia nimuombe Mungu, naona aibu. La haula ya rabbi wala quwwata illa billah. Ayub, assalamu alayka ya nabii Allah ya Ayub. Miaka 18 hana uwezo wa kunyanyua mguu kwenda chooni, akilala anageuzwa. Nabii Ayub, majirani wamemwambia mke wake, wewe mama, wewe Rahma njoo. Wakaenda, anajua labda majirani wako kikundi, wakamwambia, anajua labda wanataka wanajadili kumsaidia mumewe, wakamwambia, wale majirani wanamwambia hivi, wewe mume wako anaumwa mwaka wa 18, sio ndio? Sasa anaumwa maradhi ambayo hayaponi, si ndio? Ndio. Sasa tunakuambia hivi, tunaomba muondoe mume wako kwenye huu mji wetu, mpeleke unakojua wewe. Usipomchukua tutajua cha kufanya. Allahu akbar. Nabii Ayub, yule mama unaambiwa alitoka akachanganyikiwa, kaenda kumbeba Nabii Ayub alayhi salam, kambeba kama mtoto, kambeba mgongoni, ila aina anaelekea wapi? Kenda katafuta nyumba ambazo kongwe, watu wa shahama, hazikaliwi na watu. Kasafisha, kachukua majivu na mishanga, basi kaweka, ndo amemweka Nabii Ayub alayhi salam. Anaambia mume wake, naomba na kuacha hapa, natoka naenda kutafuta riziki. Kahamishwa Nabii Ayub hata kwenye nyumbani. Wale waliokuwa wanakula vyakula kwake wamegeuka. Bado Nabii Ayubu alayhi salam miaka 18 anamuomba dua Mwenyezi Mungu ya ajabu, Allahumma la taj'al al-balaa yusibu lisani hatta adalla aqulu la ilaha illa Allah. Salamu alayka ya Nabii Allah ya Ayub.
Anamwambia, ee Mungu, na kuomba ya Mwenyezi Mungu usipeleke mtihani kwenye ulimi wangu. Tena amekuja alimwambia hivi, Allahumma btalni fi jismi bima shita, Mungu na kuomba nijaribu mwili wangu wote, jaribu unavyotaka popote pale, jaribu, lakini wala taj'al balaa yatakarrabu ila lisani, na kuomba mtihani usiende kwenye ulimi, mtihani usiupeleke kwenye ulimi, hata adalla aqulu la ilaha illa Allah, mpaka nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Na kuomba ya Rabbi. Na wallahi ndivyo ilivyokuwa. Nabii Ayubu mwili ushachakaa kwa maradhi, miaka 18 si midogo. Tunaona sie katika maisha mtu akiumwa miezi mitatu hali chakula anakuwa hali gani? Mtu akiumwa miezi 8 tunaona anakuwa hali gani? Sasa miaka 18 Nabii Ayub alayhi salam. Haya, wewe na mimi tunajifundisha nini kwa Mtume Ayub? Si ndio wewe na mimi unaumwa mafua na unasonya. Vipi hali yako? Natoa kitambaa. Mafua sana. Unamsonya nani kama sio aliyokupa mafua? Mwingine, wanangu buriani naumwa sana huku sana, yani baba yenu muda wowote ndaondoka. Watoto wakituma hela za vocha amepona. Asanteni wanangu. Yani fujo. Unaumwa kidogo wallahi unapiga simu naumwa sana. Hayo ndio umwa kama Nabii Ayub alayhi salam. Nabii Ayub miaka 18 anasema naona aibu kumwomba Mungu aniponeshe wakati imepita 70, nasubiri itimie nusu au ifike 70 kwa 70. Wewe na mie unaumwa sengine ndani ya mwaka mzima wallahi umwi, unaumwa kidogo tu, kichwa kinagonga sana. Nenda dukani kanunulie panado. Sawa, sasa unasonya nini? Mungu anakuangalia, ana malaika wake kama atakuongea na malaika, oneni mja wangu anavyofanya, oneni mja wangu anavyofanya. Ndio nataka nianze kumpelekea kamtihani, oneni anavyoongea. Tunaona ngoja niachane naye. Ndio. Sasa Waislamu, Nabii Ayub yuko ndani ya maradhi, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kaomba dua ulimi ubakie ili aseme la ilaha illa Allah. Wewe ukiumwa unasema nini? Maradhi yamekushika wewe. Wakina mama mmeshikwa na maradhi huku na mumeo, mwanaume mmeshikwa na maradhi huku na mke, unasema nini? Nataja la ilaha illa Allah, kuna subhanallah, kuna Allahu akbar. Hamna. Ni pepe, nigeuza, yani huyo ya Rabb. Hakuna nakufa, nakufa. Sengine utakufa kweli. Sema la ilaha illa Allah, basi rejea kwa Allah. Huyo. Lakini wallahi ilikuwa nini kwa Mtume Ayub? Nabii Ayub baada ya maradhi aliinua mikono kwa Allah, aliomba dua aponyeshwe baada ya wanafiki, watu ambao walikuwa wanakula chakula nyumbani kwake wakati yuko tajiri, wakaanza kuzungumza ya ovyo. Shetani amewaingia kwenye ndimi zao, wanasemaje? Hayampati haya isipokuwa mtu ambaye amemkasirisha Mungu. Inaonekana huyu jamaa amemwasi Mungu, kafiwa watoto wote, tajiri amefilisika, mwaka 18 hapo huyu bwana, hii ni adhabu. Hapo Mtume Ayubu akaona hapo sasa, ngoja niinue mikono. Angalia dua aliyoomba. Wa Ayub idh nada rabbahu, na kumbukeni Mtume Ayubu alipomlingania, alipomwita Mola wake. Nabii Ayubu anajieleza kwa Allah, anaambia Rabbi anni masani yadhur wa anta arhamur rahimin. Kamaliza habari. Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, anni, mimi mtume wako Ayubu, masani yadhur, yamenigusa maradhi, yamenigusa madhara, wa anta arhamur rahimin, nawe ndio mrehemevu wa warehemevu. Hakusema ya Rabbi miaka 18 naumwa sana, sijui hapa sijui kaka masania tena kugusa maana yake ni hivi. Wapi miaka 18 masania. Allah alimjibu fakashafna bihi fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tukamjibia lile aliloomba na tukamuondoshea yale madhara. Na madhara, Suratul Anbiya ndio iko dua Suratu Sadi ndiyo dua nako aliambiwa afanye nini? Urkud birijlik hadha muktasilun baridun wa sharab, piga miguu yako chini ulipolala. Kapiga kweli hapo, anaumwa, piga miguu chini, akapiga, yakatoka chemchemi ya maji ajabu. Akamwambia hayo maji ni ya baridi, utakuwa unakunywa na kukoga, utakuwa unakunywa maji na kukoga. Wallahi ndivyo ilivyokuwa. Alipoyanywa maji yale Mtume Ayubu, maradhi yake yote ya ndani ya mwili yakapona. Alipokoga mwili wake ulirudi upya mpya, wallahi alazim, maajabu. Yani akawa na afya vile alivyokuwa, katoka kakaa kwenye kiti bwana Mtume Ayubu. Mkewe hayupo, mkewe anarudi anaangalia kufika, amemcheki kampotea mume wake, akasema unafanana na mume wangu Ayubu wakati alipokuwa mzima, unafanana wakati ndo Ayubu huyo huyo. Kaingia ndani, kuingia ndani tayari inamaanisha hapo Nabii Ayubu katoka kwenye ile nyumba, yuko nyumbani kwingine kule ambako ilikuwa ni kwao. Basi baada ya hapo amezungumza hayo maneno, akakuta hayupo Mtume Ayubu ndani. Anamwambia we kijana, yani Nabii Ayubu mpya shehe, maajabu ya Allah, inama amruhu idha arada shay'an yakula lahu kun. Si ajabu kwa Allah, akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Basi anamwambia kuna kijana alikuwa amelala huko ndani anaumwa, ndani kuna mzee mmoja alikuwa amelala huko ndani anaumwa, umenionea? Nabii Ayubu akamwambia ukimuona utajua. Akasema ndio. Nabii Ayubu akaona nisimsumbue mke wangu, akamwambia ana Ayub kadishafani, mimi ndio Ayubu, Mungu ameniponesha. Na wallahi Mungu alipofanya maajabu kwa Nabii Ayubu, alipona afya yake, akarudishiwa watoto idadi ile ile, na akawa na mali vile vile. Wale wanafiki midomo akawa. Huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Nabii Ayubu anatufundisha kwenye subira. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri juu ya mitihani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma an khulafa'ihim Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali baqiyat as-sahabati ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala ahya'i.